Wenyewe wanatuumiza Watanzania kwa staili hiyo. Sasa na sisi tuumizane. So nataka tufike huko. So nataka vita sisi wenyewe kwa wenyewe. Hawajui kwamba Tanzania ina makabila yenye hasira kuliko wanavyofikiria. Hawajui kwamba Tanzania kuna makabila yana uwezo kuliko wanavyofikiria. Hamjui hilo. Sasa tulieni sasa tarehe 29 ifike. Tulieni tarehe 29 ifike. Piga visu. Yaani usikubali mtu yoyote yule anakusogelea. Sisi kawaida Kikurya au tamaduni za Mara, tukiwa tunagombana na mimi na wewe, mimi sina muda wa kupotezana kwamba nakurushia ngumi, unanipotezea nichoshe mwili wangu. Mimi nitakusukumia hata kama nondo, nitabeba nondo, nitakusukumia. Unaanguka pale, unaanza kutetemeka, nitakuwahi, nitakupiga betot kukumalizia. Hatunaga muda wa kupoteza. Mimi nashangaa eti mpaka sasa hivi watu mnasema sijui utembee na manati. Manati ya nini? Itanijazia uzito tu kwenye mwili wangu. Mimi natembea na sime, natembea na kisu. Askari ukija vibaya, kama ukiniwahi nimalize. Mimi nikikuwahi sina muda wa kupoteza. Nitakupiga visu, nitakupiga panga. Kichwa chako kitarukaruka chini.
Zalendo eh.
Yeah.
Sasa manati tunaenda kuinda ndege au?
Mimi nashangaa tu watu wanaanza kupiga stori za manati. Hivyo manati ujinga gani? Mtu anakuja na risasi ya moto, risasi ya moto.
Sasa mana sasa
Yeye ameshakwambia anakuja na risasi ya moto, wewe unakuja na manati. Wewe ni mjinga kiasi gani? Yeye anakuja na risasi ya moto, njoo na panga, njoo na sime. Akipiga risasi akikumisi, mjae, mjaze visu, mjaze visu, mjaze visu. Kata shingo linadondoka pale linacheza cheza. Ndio sisi waga kuna ile vita kwamba mnakuta mnapigana koo kwa koo, unakata mtu shingo linadondoka pale, kichwa kinaanza kurukaruka na kishikilia hivi, unalamba ile damu. Nikishalamba ile damu kwa mamake, kama ni damu ya polisi nimekata kichwa kimedondoka, nikalamba ile damu. Kaa vizuri na mimi, kaa vizuri na huyo mtu. Yaani potea hayo mazingira, haijalishi umeshika silaha ya aina gani, huyo mtu yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Nikukate shingo au nikibahatika tu kukata mkono nikawahi nikalamba damu yako, kuma la mamako, umeisha. Umeisha. Yoyote yule anayekuja na staili ya kwako ameisha. Ameisha. Sasa tarehe 29 tulieni tuingie rodi. Tulieni tuingie rodi. So wamekuja hao wa Rwanda, sijui wa Rwanda, sijui wa Burundi, wamekuja hao. Tulieni.
Waganda.
Nikibahatisha tumekata. Mimi nikikata, nataka nikikata mtu nilambe damu yake. Nikikuweka na hata kabla hujafa nilambe damu yako. Alafu sasa uone show yangu kumala mamake. Alafu tufikishe ujumbe kwa huyo aliowaleteni kwamba Tanzania kuna wanaume. Ili taifa ni la kwetu, sisi ndo wa kuamua, sisi ndo kusema, sisi ndo wananchi. Kwa nini uende kutukodia watu wakuja kutuumiza kwenye taifa letu? Kisa hatukutaki. Ha? Kisa hatupendi uongozi wako. Uende kutuletea wanajeshi. Umedharau mpaka majeshi yetu. Kwani sisi hatuna majeshi Tanzania? Hatuna polisi Tanzania? Mpaka uende kutukodishia watu kutoka nje? Hizi ni dharau. Sasa ngoja waje. Na mimi niseme wazi, nyie wanajeshi wetu na polisi wetu mnaotusikiliza sasa hivi, kuweni makini, kwa sababu mimi nitakayepambana naye najua ametoka nje, sio Mtanzania mwenzangu. Sio Mtanzania mwenzangu, najua ametoka nje. Kwa nitakavyompiga au nitakavyokuwa napambana naye, najua napambana na adui. Sijui sina imani kwamba atakuwa ni Mtanzania. Nitakavyomtreat, nitakuwa namtreat kwamba ni adui ametoka nje, huyu amekuja kuvamia rasilimali zangu za nchi yangu. Na fight, najua kwamba napambana na mtu jambazi ametoka nje kuja kukuiba rasilimali zetu. Hii ni vita. Sitopambana na, hata kama wewe ni askari wewe wa nchi yetu, askari au mwanajeshi wa nchi yetu, mimi nikikufesi hivi najua wewe ni mtoka nje, nitakupiga vyovyote ninavyoweza, nitakufanya vyovyote ninavyoweza. Nataka tu damu yako. Nikishakumwaga damu, nikishailamba, akumamake. Sio utaelewa kwamba mna makabila ambayo ya kukufuru. Haiwezekani. Nakuja kututishia hapo kwamba tumekukataa, Watanzania wamekukataa kulingana na hali halisi inayoendelea kwenye taifa. Watu wana njaa. Watu wako yani hamna ajira, watu alafu mnaenda kukodia hawa mgambo. Hawa mgambo tutawachinjeni kama kuku. Wanajeshi wa taifa hili, polisi wa taifa hili, tarehe 29 Hatupambane na nyie, tunapambana na hao wanamgambo waliotoka nje, waliotoka nje ndio tunapambana nao. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunawachoma kibiliti, hatuwachomi nyie, tunawachoma watoka nje, tunawachoma watoka nje. Tunavyokuwa tunawakata mapanga kuwashusha mashingo, hatuwashushi nyie, tunawashusha watoka nje. Hiyo ieleweke, hiyo ieleweke na iko wazi, hakuna kupepesa mani. So nasema Tanzania waoga. Watanzania hatukuwahi kupata tukio kama hili linalokuja kutokea. Ndio maana sasa tulieni, afu mje muangalie matukio. Tulieni siku ifike, afu mje muangalie matukio. Haiwezekani taifa letu tupangiwe mpaka kupumua, tunaletewa mpaka majeshi yaje kutudhibiti, yaje kutuumiza, yaje kutuua. Akumamake Samia, Samia we mwanamke, Samia we mwanamke, kuma la mama yako, hujui kwamba kuna Watanzania ambao tumepinda kinoma, tunasubiriaga siku za kufa tu, tunasubiria kitu kituue tu, gongo hata na gari uanguke ufe. Tunasubiria ugongo hata tuna gari uanguke ufe, tunajizuia hata kujinyonga. Tena sometimes unakuta kwamba mtu anataka kujinyonga, limetokea lile la maandamano, bora nikafia kwenye maandamano kuliko kujinyonga. Sengeni. Anyway, kwa hiyo wewe Robi,
Yeah. Kulwana kulwana
ureiwa kama ikiwezekana, katebya bamura bakende, waambie vijana watulie, watulizeni vijana wa Mara watulie, tusubirie mpaka sisi birthday yetu tokoganye tarehe 29 hanera abonge tarehe 29 lenka koromasache teimo haki ya Mungu ni kipetroli tauza ndugu tu ku polisi mwage ama petroli so kyosabe kuibanje ichikota chonse cho chapa ko apa polisi chikota chiyo chonse nukuimoka haki ya Mungu so wimkiri petroli ulekere so kyorekero kugenga etebetani kukuya munsi Mungu hano tukunyori bunduki tena.
kabisa.
Tukibahatika kupata bunduki kwa hao maskari ambao wanakuja hawa Warundi au sio wa nini wao wa huyu mzee Museveni, haki ya Mungu tupate bunduki hata mbili mbili na risasi zake tupe kama Isengere. Kama wewe ni mtu mzima nadhani unamjua Isengere alikuwa nani. Isengere alisumbua sana miaka fulani. Tupe kama Isengere.
Asombo sana manyere
Yes, tupe kama Isengere. Ukogoti mbunduki. Haki ya Mungu. Hapa tunapigania taifa. Hili ni taifa letu, lazima tulipiganie. Tuweke historia kwamba tumepambana. Nyerere aliweka historia kwa kipindi chake. Ameshakufa, ameondoka, sasa ametuacha sisi tuliopo sisi sasa hivi ndo kupigania taifa hili kwa bunduki, kwa mkuki, kwa mshale, kwa panga, kwa kuchinjana, vyovyote vile, kwa petroli, kwa moto, vyovyote vile. Hakuna kuziana sura, hakuna kuogopeana. Kwani tutaishi milele sisi? Mbona watu tunachinjana? Kwani wakage ebolea
Yani kama hapa ninavyoongea mimi hapa sasa, yani ni sisi kwa sisi wabanshari bana ba moshi migu kila siku wani katakata umra bora nifu kwa risasi be.
mura.
Yani nigeringe yani sema tu yule mama tu mama yake na Heche ndio ametumia busara tu ametuambia kwamba tutulie kwanza, yani tukile kwanza, afuatilie yeye mwenyewe aende mama yake kwa
Na naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo. Naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo, angalau ifike tarehe 29 ashikilie hapo hapo, kwa sababu tarehe 29 ndo kivanche kivanche, yani uraiwoga kivanche tika kivanche kumamake hawa mapolisi to oya tupateme haki ya Mungu apigwa wachomewe nyumba zao, yani haki ya Mungu asibaki hata kibiri kiumbe kimoja. Hawa mapolisi ndo wanatulia ndugu zetu, hawa mapolisi ndo wamemteka Heche, hawa mapolisi ndo wamemweka TunduLissu pale, hawa mapolisi ndo wanaua wanafila ndugu zetu ha? Tusioneane huruma, hii ni vita. Wao wamelipwa kuja kutufanyia haya. Sasa ni zamu yetu sisi wananchi kujikinga. Haijalishi unajikinga kwa staili gani, na ndio maana anasemaje, familia yoyote ile yenye gobole yenye bunduki, hizo bunduki zitumike sasa hivi. Mnakana magobole ya kwenda kuulia wanyama ya nini? Toeni haya mabunduki yenu tuyatumie sasa hivi, vijana wenu sasa kukomboa nchi yetu. Tupatie nayo magobole, tuingie mtaani, tupambane nao wa mafala.
Hata kama gobole hazipo, tutatumia visu, mapanga, masime. Sisi Wakurya waga tunapambanaga na mapanga na masime na mishale na mikuki. Tuingie sasa. Na taifa linakuja kutawaliwa kiboya boya hivi, afu tena ukishangaa ma eti ni mwanamke ndo anakuja kututawala hivi, anatuwekea mpaka misimamo ya kiboya hivi. Omokali mwanamke
Alafu onana mohene kyakuruhusu muhene.
omokali, hata hajatairiwa huyu mama huyu, hata muhene anao, yani kisimi kimemsimama kama gogo la magogoni, usijui magogoni huko ana kisimi, alafu anakuja kututawala wanaume sisi kweli ha?
Ah,
Hivi kweli kweli tumekuwa walaini kiasi gani? Kwa nini tusijitoe tufe hata watu milioni 1 basi tumuoneshe show, lakini tu show hao wameipata kwamba yes, Tanzania na wanaume ha?
Mzalendo eh. Mzalendo eh.
Ante
Sema ni kwa sababu ya tarehe 29 ilenge. Lakini sisi mkoa wetu wa Mara tukitaka uzani, tukitaka uhuru tunaukamata siku yoyote ile. Yaani kwa watu ni uhuru tubaruhusia abantu bana, yani siku yoyote ile mkoa wetu wa Mara nguvu tunazo, uwezo tunazo na tunawapiga vizuri mno. Tunawapatia yani uhuru tunaopata siku yoyote ile.
alafu batebye ng'ana batebye ng'ana iviteno yani vita ianze sasa hivi, ivita ianze baina yetu sisi wananchi na serikali. Hata baada ya haya mambo yote tutaangalia kwamba sisi tumefikishwaje. Hao wasengi wameshani block, wameni block.
Bashakublue.
Yeah, wameni block hapa, naona nishablokiwa hapa, wanasema your live content is flagged. Anyway, hata kama ndio hivyo fresh, haina shida. Ile nyingine wameni block, lakini sawa na hii pia wameni block, kwa hiyo sitaweza kuongea tena, lakini ukweli ndio huo,
Fungua nyingine.
ukweli ndio huo. Ni hivi, kama wanataka amani, tunataka Rais Samia huyu mwanamke atoke.
Yeah.
Kama wanataka taifa letu, kwa sababu ameshatuuzia rasilimali zote za nchi hii.
Mzalendo,
Yes.
nimetumiwa huku ujumbe, natakiwa ni kulimove. Umefanyaje tena?
Ah, mi naongea hapo so mi nikipiga nondo si ndo kama hivyo. Wameshanitumia hadi huku kwamba nitolewe.
He?
Umeona?
Ndio, alafu na juzi hivyo hivyo kuna yule sijui mkono wa chuma sijui na yeye mwenyewe nilitumia, afu hata Scorpion siku moja waliwahi kunitumia kwamba ni mremove.
Ndo hivyo, ukipiga nondo sana, ukipiga nondo penyewe pale kwenye mshono wanakulimuvu, sijui wanafanya vitu gani. Mimi si ndo maana ile account nyingine wameshanitoa.
Haya, tumuhosti eti tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo. Ngoja tumpe C6 nafasi aongee. Wakati anaongea C6 tu tunaweka makopakopa hapa chini afu tunamgifti ili asinini.
Ehe, ili wasinitoe, wasinitoe.
Ili wasikutoe. Maana mimi huku nimecancel, sija kurimove. Ningekuremove ungeshuka.
Okay, sawa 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 sawa, fanye hivyo, fanyeni hivyo basi.
C6, fungua mic yako.
Eh,
Tuendelee kumgifti nani? Mzalendo ili asishushwe, afu tutume makopakopa hapa chini, afu tutap tap screen. Tutume makopakopa afu tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo ili wasimshushe jamani. C6, endelea.
Ah, ilikuwa tunataka nikazie hapo. Umesema kwamba wamemfanyaje? Walikuwa wanataka kumtoa au sijaelewa vizuri?
Wamenitumia huku ujumbe kwamba ni mrimove, yani wameniambia mimi ni mrimove Mzalendo.
Kwa nini?
Sijajua sasa, mimi ndo ujumbe umekuja hapa kwenye screen yangu.
Nondo nazopiga C6, wewe ulikuwa umelala, naonekana wewe hujanisikia. Nondo nazopiga zinachoma kila kona ya dunia, kila pande za wao jambazi.
Jamani, tuendelee kumgifti Mzalendo asishushwe.
Ndio maana wanataka wanitoe kusudi.
Tuendelee kumgifti afu tutume makopakopa hapo chini.
Yes.
Ah,
Makopakopa tuendelee kutaptap, alafu atarudi ataongea tena. Usishuke, ukae hapo hapo. Aya, C6 endelea.
sasa dakika moja manake nilikuwa naenda kuoga hapa ili nirudi nje niendelee. Nilikuwa nataka kumwachia mtu mwingine dakika moja nioge chapu nirudi.
Okay, Freedom uliongea au kuna mtu mwingine ambaye hajaongea hapa?
Huyu Yang uliongea?
Mimi.